Chomoza, a hub of hope.
Kabisa.
Tupo vizuri?
Namshukuru Yesu.
Maiki zote zako hizi baba.
Zote zangu hizi.
Umetukuka.
Ni heshima kubwa pia.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Yesu. Mungu ni mwema.
Natamani kufahamu kutokea kwako.
Yeah.
Kuwepo leo kwenye tukio kama hili la moja kati ya mwanamama ambaye ni giant, amejenga misingi kwenye muziki wa Injili.
Yeah.
Kwako hii ipo special kiasi gani?
Kwanza na kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa kuniweka hai mpaka siku ya leo kuhudhuria tukio hili kubwa kwangu. Toka natoka nyumbani nasema naenda kushuhudia tukio la kihistoria ambalo naenda kufanywa na mimi namuitaga mama kwa sababu ni amekuwa kwenye industry kwa zaidi ya miaka na miaka. Toka tunaanza huduma tumekuwa tukimwangalia yeye kama kioo. Kwa hiyo kipekee ni heshima kuwako hapa, lakini pia nina uhakika sana kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwenye safari ya mama. Amekuwa mwaminifu sana na leo imekuwa ni njema sana kushuhudia Pray the King hapa Dar es Salaam. Yeah.
Wewe una miaka mingapi kwenye huduma?
Mimi sasa hivi na miaka 6, sita hivi.
Miaka 6. Safari ya miaka 24 ya kwako wewe unaitazamaje? Kwa sababu leo tunasherehekea miaka 24 ya kwake Miriam Lukindo.
Yeah.
Ya kwako wewe unaipa picha gani?
Picha ninaona tu ni kwamba ni jambo ambalo litakuwa na utukufu wa Mungu ndani yake. Na mapenzi ya Mungu yatakuwa ndani yake, kwa sababu kati ya vitu ambavyo natafuta zaidi ni kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye kila safari ninayoifanya. Kwa hiyo ikifika miaka hiyo ambayo kwa mapenzi ya Mungu itakuwa imefika, ninaamini utukufu utakuwa ni mwingi sana, wa kutosha, wa kumiminika.
Okay.
Yeah.
Umefika hapa kwa sababu Miriam Lukindo ameacha legacy, lakini sio legacy tu, ni kwa sababu pia amekuwa ni mtu ambaye ameinspire vijana wengi na umesema ni miongoni mwao.
Yeah, sure. Yeah. Of course.
Wewe mpaka sasa ulipo, natumaini kuna vijana wengi ambao wanafata, wanakutazama, wanatamani siku moja kuwa kama wewe au kwenye nafasi ambayo upo.
Yeah. Yeah.
Unaiishije hiyo nafasi?
Unajua ukishakuwa kioo, kuna vitu vingi unakuwa haufanyi tena kwa sababu ya mimi nataka kufanya, lakini pia kuna watu wengine wengi wanakuwa wanakuangalia kile ambacho wanataka kujifunza kutoka kwako. Kikubwa ni kwamba ukishajua nafasi yako na ukishajua uhusiano wako mzuri na Mungu, Mungu anakupa njia. Mungu anakupa jambo la kufanya ambalo halitokuwa tu kwa ajili yako, ila pia inakuwa na kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ukikaa vizuri kutafuta uso wa Mungu, uso wa Mungu una majibu mengi zaidi. Kwa hiyo mimi kwa kipindi chote hiki au kwa nafasi niliyopo zaidi sasa hivi, kitu pekee ambacho nakitafuta ni mapenzi ya Mungu. Kitu pekee ninachokitafuta ni ile kusudi la Mungu. Kwa nini niko hapa? Na hao wengine wataishi au wengine watafanikiwa kutokana na lile jibu ambalo litakuwa limekuja kama mapenzi ya Mungu katika safari yangu ama huduma yangu. Yeah.
Speaking of Derick ambaye alikuwa kimya kwa muda na baadaye kurudi kwa kishindo na kwenda Kenya kufanya mavitu ambayo ulifanya.
Yeah. Yeah.
Na tamani kufahamu kwanza the situation ambayo ulikuwa kimya, ulikuwa unafanya nini na nini ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu ulikuwa what off kwenye mitandao yako pia kijamii, Instagram ni kama uliacha kutumia kupost na ukasimamisha baadhi ya mambo tukawa hatuyaoni, lakini baadaye ukarudi kwa kasi na tukaona movement ni kubwa, ukasogea Kenya.
Yeah. Kweli. Ni kweli. Ni kweli. That's very true. That's very true. Yeah. Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu kwanza hiyo hali ya kuwa kimya, watu kuto kuona chochote kinaendelea kumuhusu DERICK MARTON kuanzia hapo.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unajua katika vitu ambavyo nimejifunza, hizi huduma huwaga hatujiiti, yupo aliyetuita, na kama yupo aliyetuita it means yupo ambaye anatupa maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yangu, kwenye moja ya maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa specifically kabisa ilikuwa ni kutulia, ilikuwa ni kusimama, na ilikuwa ni kati ya kipindi ambacho ni Mungu mwenyewe alikuwa ananifundisha vitu physically. Sasa achana ile kusikia ushuhuda wa mtu fulani ama mtu mwingine, lakini kwangu ilikuwa ni kushuhudia mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yangu, transformation kubwa. Na niwe tu mkweli, kwenye kile kipindi ambacho hamkuwa mnaona chochote kile, kwenye kile kipindi ambacho nilikuwa siposti chochote, sifanyi chochote, na hisi ndicho kipindi ambacho nimekuwa zaidi kwenye huduma. Ndio kipindi ambacho nadhani nimejifunza zaidi vitu vingi zaidi, zaidi na zaidi na zaidi, na hata haya mnayoona leo ni kwa sababu ya maelekezo tena ya Mungu kwamba sasa kuna ile go ahead, naweza nikaendelea mbele na hizo mambo ya Kenya sijui na mengine mtakayoyaona ni neema tu ya Mungu bro, ni neema tu ya Mungu, sababu nikikaa chini nikiangalia mimi akili yangu haiwezi, uwezo wangu bado ni mdogo sana, lakini neema ya Mungu ambayo inatutosheleza kuyafanya yote ndio ambayo inanisaidia.
Okay.
Yeah.
Ukiwa umeanza tu safari yako ya muziki, nakumbuka moja kati ya tuzo yako ya kwanza ilitokea Kenya, ilikuwa Maranatha.
Yeah, sure. Maranatha Awards. Yeah.
Yes, na safari hii umerudi tena kwa mara nyingine.
Ni kweli.
Wamekupokeaje? Lakini unaonaje wingu la huduma hasa kwa upande wako Kwa nchi kama ya Kenya?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya Mungu amenipa kibali na ninakiona kwa watu na kwa makanisa ambayo yapo hapa pia nyumbani Tanzania, lakini pia kwa mengi ambayo yako nchini Kenya. Transformation ni kubwa sana au mabadiliko ni makubwa sana ambayo Mungu amekuwa akiyafanya, akiyachakata katika maisha yangu. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu sana kwa mapokezi, na hii ni specifically kabisa kwa wakazi wote au wananchi wote wa 254 Kenya, rafiki zangu. Nipende kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmenipokea na kwa namna ambavyo mmeendelea kunisupport, kwa namna ambavyo mmeendelea kuona ninaweza nikafanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Wakenya ni watu ambao once it comes to kingdom business they don't play, they don't play kingdom business, they don't play. Sitaki kusema kwamba as Tanzania we play, but hatuwezi kukataa ukweli.
Hapo hapo kuongeza, wanasema wako na love kubwa sana, wakimpenda mtu wanampenda kweli.
Yes, hatuwezi kukataa. Yeah, alafu kwa mbali nimeona PJ, PJ ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Kwa mbali nimeona PJ, Mungu akubariki sana. So yeah, wanasema kwamba wenzetu kwenye ukweli, tuseme ukweli, kuna mahala wametutangulia na si pia kuna mahala ambapo tumewatangulia. Kwa hiyo let's appreciate each other the way wanavyo tu appreciate, lakini pia sisi tuna appreciate. So I really appreciate Kenyans, their pastors, their singers, how they handles their management issues, bro. Unaweza ukastaajabu ukasema da, lakini yote ni kwa sababu people, they are very serious in the kingdom, business kingdom, very serious.
Upande wako gari limewaka, tutegemee nini sasa kwa kukata ukimya huu ambao ulikuwepo, kwa kuja kwa kasi? Nini mipango yako na nini tutegemee kutokea kwako?
Nachoweza kusema tutegemee makubwa ya Mungu. Haya si ya kwangu. Mimi kama mimi narudia tena Evans, mimi siwezi. Mimi Derick siwezi kabisa, lakini Mungu anaweza. Kwa hiyo tutegemee makubwa ya Mungu, tutegemee makubwa ya Mungu. Yako mengi ambayo Mungu ameandaa, na tunachopaswa kuomba ni neema tu. Tuendelee kuombeana. Neema ikiwa kubwa zaidi, Mungu atafanya kwa ukubwa zaidi. Sana sana.
God bless.
Chomoza, a hub of hope.